Shika sana ulicho nacho, mtu asije akatwaa taji yako. Somo la leo ni somo ambalo litakubariki sana, somo la Filadelfia, kanisa ambalo limeambiwa ushike sana ulicho nacho, kanisa ambalo maana yake ni upendo wa kindugu. Rafiki yangu, hutajuta kusikiliza somo hili na Mungu atakubariki. Karibu usikilize. Shika sana ulicho nacho, mtu asije akatwaa taji yako.
Shika sana ulicho nacho. Ufunuo sura ya 3 mstari ule wa 7 hadi mstari wa 13, neno la Bwana linasema: na kwa malaika wa kanisa lililoko Filadelfia andika, haya ndiyo anenayo yeye aliye mtakatifu, aliye wa kweli, aliye na funguo za Daudi, yeye mwenye kufungua wala hapana afungaye, naye afunga wala hapana afunguaye. Na yajua matendo yako. Tazama, nimekupa mlango uliofunguliwa mbele yako, ambao hapana awezaye kuufunga, kwa kuwa una nguvu kidogo. Nawe umelitunza neno langu, wala hukulikana jina langu. Tazama, nakupa walio wa sinagogi la Shetani, wasemao kwamba ni Wayahudi, nao sio, bali wasema uongo. Tazama, nitawafanya waje kusujudu mbele ya miguu yako na kujua ya kuwa nimekupenda. Kwa kuwa umelishika neno la subira yangu, mimi nami nitakulinda utoke katika saa ya kuharibiwa iliyo tayari kuujilia ulimwengu wote, kuwajaribu wakao juu ya nchi. Naja upesi. Shika sana ulicho nacho, asije mtu akaitwaa taji yako. Yeye ashindaye nitamfanya kuwa nguzo katika hekalu la Mungu wangu, wala hatatoka humo tena kabisa. Nami nitaandika juu yake jina la Mungu wangu na jina la mji wa Mungu wangu, huo Yerusalemu mpya ushukao kutoka mbinguni kwa Bwana Mungu wangu, na jina langu mwenyewe lile jipya. Yeye aliye na sikio alisikie neno hili ambalo Roho ayaambia makanisa. Baba wa mbinguni, sema na mioyo yetu, kwa kuwa tuna nguvu chache. Bwana, tupe mlango uliofunguliwa. Baba, lete mlango uliofunguliwa katika jina la Yesu Kristo, amen. Kitabu cha Ufunuo ni kitabu cha habari njema. Jamani, haleluya. Sio kitabu cha kutisha, ni kitabu kinachotuambia habari za nyumbani. Ni kitabu kinachotueleza habari za kurejea kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Ni kitabu kinachotueleza ya kwamba mfalme anakuja nasi tutamwona. Ni kitabu kinachotueleza ya kwamba piga panda na ya makelele, Yesu yuaja tena. Ni kitabu kinachoeleza ya kwamba dunia na mambo yake yatapita, lakini Bwana ametuandalia mji ambao mwenye kuujenga na kuusanifu ni Mungu wa mbinguni. Ni kitabu kinachotueleza bahari ya kioo. Ni kitabu kinachotueleza tazama, maskani ya Mungu ni pamoja na wanadamu, naye atakuwa Mungu wao, nao watakuwa watu wao, naye atafuta kila jicho, kila chozi katika macho yao, wala huzuni haitakuwapo tena. Ni kitabu kinachotueleza ya kwamba masumbufu ya maisha haya yana mwisho. Ni kitabu kinachotueleza ya kwamba hutalia siku zote, hutahuzunika siku zote, hutapigika siku zote, hutadhulumiwa siku zote, hutanyanyaswa siku zote, Ni kitabu kinachotueleza maumivu, machozi, changamoto zina mwisho. Ni kitabu cha matumaini. Haleluya! Na hivyo katika mwanzo wake, shahidi mwaminifu anaandika barua kwa makanisa anayoyapenda. Na makanisa haya saba yanawakilisha vipindi saba, vipindi saba vya kanisa la Mungu duniani. Shahidi mwaminifu Yesu Kristo anaandika barua kwa kanisa la Waefeso, kanisa lililoacha upendo wake wa kwanza. Anaandika waraka kwa kanisa la Smirna, likiwakilisha kanisa lililoteswa lakini likaendelea kuwa kanisa linaloshikilia uaminifu katikati ya mateso. Shahidi mwaminifu akaandika waraka kwa kanisa la Pergamo linaloonyesha kanisa lililofanya maridhiano na ulimwengu, kanisa lililoingiza ibada za sanamu, ibada za wafu, ibada zisizofaa, kanisa la Pergamo lililofanya ubia na ulimwengu. Shahidi mwaminifu akaandika barua kwa kanisa la Thiatira linalowakilisha kipindi kirefu cha giza la kiroho, mateso, kipindi cha kati, kipindi cha giza, mahali ambapo giza liliifunika dunia. Lakini shahidi mwaminifu pia anaandika barua ya upendo kwa kanisa la Sardi linaloonyesha kanisa la matengenezo, kanisa lililojawa na matengenezo ya kweli, lililoshika neno la Bwana, lililorudisha tena misingi ya Biblia. Lakini kana kwamba haitoshi, shahidi mwaminifu anaandika barua kwa kanisa la Philadelphia, kanisa la Philadelphia, kanisa ambalo ni kanisa la uamsho wa kiroho, kanisa la harakati za kueneza Injili, kanisa lililojawa na neno la Mungu, kanisa. Na baada ya hapo anaandika barua kwa kanisa la Laodikia, kanisa la siku za mwisho. Na anapoandika nyaraka hii leo, hatutatazama zote, tutatazama hii barua moja ya kanisa la shahidi mwaminifu katika kanisa la Philadelphia. Shahidi mwaminifu anawaandikia hili kanisa la matengenezo. Kanisa la Philadelphia ni kanisa la pekee, lina ujumbe wa pekee. Ni kanisa ambalo halikuonekana na mawaa. Ni kanisa ambalo lilitunza uaminifu. Ni kanisa ambalo lilitunza heshima yake kwa Mungu wa mbinguni. Na ni moja ya makanisa ambayo hayakuonekana yana mawaa, hayakuonekana yana changamoto. Ni kanisa ambalo Bwana anasema, ninajua una nguvu chache, ninatambua ya kwamba unazo nguvu kidogo, lakini pamoja na nguvu zako kidogo, wewe ni mwaminifu. Jamani, tunaitwa kuwa waaminifu. Hata katika udhaifu wetu Bwana anatuita kuwa waaminifu. Yako mambo hapa machache, hebu sikiliza hili. Kwanza, maana ya Philadelphia, maana yake ni upendo wa ndugu, upendo wa kindugu, kanisa lenye upendo wa ndugu, kanisa linalopenda watu wake, kanisa lililojazwa na upendo, upendo wa washiriki, upendo kwa jamii, upendo wa watu ambao hawapendeki. Bwana anatuita kuwa watu wa upendo, kuwapenda watu bila kujali vipato vyao, kuwapenda watu bila kujali nafasi yao katika jamii, kupenda watu. Penda watu. Ni kweli utatendwa mabaya, penda watu. Tabia za watu zisikuharibie tabia yako njema. Tabia mbovu za watu zisikuondoe kwenye reli yako na kusema unajua, ukiwapenda watu, watu wanakugeuka, watu wanakufanyia mabaya.
Hata kama wanakufanyia mabaya, Biblia inasema uwe mwaminifu hata kufa, nami nitakupa taji ya uzima. Haleluya! Kwa sababu unaweza kuwa mwema, na wema sana ndio wanatendwa mabaya. Yaani kati ya wanaotendwa ni wema. Yaani mtu unajua kuna watu jamani, kuna watu ni wachoyo, ila Biblia inatuita kuwa wakarimu. Kuna watu, na unajua ni saa 2 hii wameweka chakula mezani, huku wanaangalia taarifa ya habari, lakini wakisikia hodi tu wanaficha chakula. Lisaa lizima la taarifa ya habari linapita, chakula hakiletwi, na wao wanasubiri utoke tu, wanakitoa. Na wewe unafanya timing pale, wasema nitakaa hapa leo nione kinatoka ama hakitoki. Taarifa ya habari inapita saa 3 mpaka michezo, mpaka hali ya hewa inatangazwa kwamba kutakuwa na upepo utakaovuma kuelekea kaskazini, mvua na zitanyesha katika mikoa ya pembezoni mwa bahari, mikoa ya pwani. Upo na wajamaa wanasema wewe sikiliza taarifa, wewe sikiliza tu hali ya hewa, utakula hali ya hewa. Na tena kana kwamba haitoshi, mpaka vipindi vingine vinapita. Unashangaa kipindi cha mizengwe nacho kinapita, chakula hakifanyi nini? Na hiyo ni saa 3:30. Kuna tamthilia fulani iko kwenye moja ya television inaitwa Isidingo. Sijui kama imeisha au bado inaendelea, lakini utakuta nayo inakwenda mpaka saa 4:30, chakula hakitoki. Mwisho unajichokea unasema hao jamaa huenda wanafanya diet. Hapa ni story tu, kula na kulala wapi? Ukitoa tu mguu wanasema bwana kwa heri, kwa heri. Jidai kama unasahau simu, ukirudi unakuta wanakula. Jamani sikiliza, Bwana anatuita kuwa wakarimu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Bwana anatuita kwa bila ya kujali watu wanakufanyaje. Wengine watakuibia, wengine watakusema, wasikutoe kwenye reli ya kutenda mema. Hata kama watu wanakufanyia ubaya, hata kama watu wanakusingizia, hata kama watu watakusemea hiki na kile, wewe endelea kutenda mema. Wengine watakuzushia mchawi, wengine watakuzushia unaloga, wengine watakuzushia we ni mwizi, wengine watakuzushia ya kwamba wewe unaiba nyota za watu, wengine watakuzushia kila aina ya uzushi. Wewe endelea kutenda mema. Haleluya. Mambo ya watu yasikufanye uache kutenda mema. Sasa kuna mambo makubwa hapa kama manne ama matano. Jambo la kwanza, Yesu anazo funguo. Yaani ninampenda Yesu kwa sababu ana funguo za kufungua milango. Jamani, ninawapendekezea Yesu mwenye funguo. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Ninawapendekezea Yesu mwenye funguo. Mahali pengine anasema ana funguo za mauti na kuzimu. Yaani ana funguo mpaka za makaburi. Na anasema, anawaambia hao watu wa Philadelphia, anawaambia ninazo funguo za kufungua na hakuna wa kufunga, na nina funguo za kufunga na hakuna wa kufungua. Funguo za fursa. Jamani, haleluya. Funguo ina maana ya mamlaka. Funguo ina maana ya umiliki. Funguo ina maana ya kuwa hasa yeye Yesu ndiyo mwenyewe. Anasema nina funguo. Hakuna mtu duniani ambaye amewahi kudai ana funguo. Ni Yesu peke yake. Nami nawapendekezea jioni ya leo Yesu mwenye funguo. Jamani, Yesu mwenye funguo. Jamani, handeni, ninawapendekezea Yesu mwenye funguo.
Funguo za fursa. Na nataka kukwambia, Yesu akikufungulia, hata mtu awe na wivu unaotoa moshi, hakuna wa kufunga huo mlango. Wewe tu mwambie Bwana nifungulie. Waambie Bwana fungulia watoto wangu. Mwambie Bwana fungulia watoto wangu, fungulia mume wangu, mfungulie mke wangu, fungua maisha yangu ya kiroho. Na nataka kuambia, Bwana akifungua, hakuna mwenye mamlaka atakayefunga. Na huyu Mungu ni wa pekee. Ninamwomba Mungu, wakati watoto wa watu duniani wanafunguliwa milango, watoto wa Handeni wakafunguliwe milango. Jamani, watoto wetu wafunguliwe milango. Haleluya! Watoto wakafunguliwe milango. Namba 2, Yesu anajua kwamba tuna nguvu chache. Anawaambia kanisa la Philadelphia, anawaambia hivi, ninajua kuna mlango, ninajua ya kwamba una nguvu chache. Jamani, tunamtumikia Mungu anayetufahamu. Anakujua una nguvu kidogo. Anajua uwezo wako wa kifedha. Anajua na nampenda Mungu. Yaani huyu Mungu ni fundi. Acha kugombana na mtoto wako. Wewe unajua wewe hujui hesabu, wewe hujui. Nani alikuambia kwamba, sisemi kwamba kutojua hesabu ni vizuri, lakini usigombane na mtoto kisa hajui hesabu. Wewe unajua wewe hujui Kiingereza. Nani alikuambia maisha ni Kiingereza? Wewe unajua sasa hujui Kiingereza, dunia yote inazungumza Kiingereza. Nani alikuambia? Si kuna watu tu wanajua Kizigua hapa na wameajiri watu. Kwani Kiingereza ni nini? Kasi sawa sawa tuna Kizigua cha hapa Handeni. Wewe unatishwa na watu wanaongea Kiingereza ngwa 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 ngwa. Unafikiri wanaongea point, kumbe wanaongea pumba kwa lugha ya Kiingereza. Na unatishwa na watu. Wewe unajua wewe sasa hujui Kiingereza huendi kokote. Nani alikwambia kutojua Kiingereza? Wa China wanaotujengea mabomba ya maji wanajua Kiingereza. Mbona wanatoa maji kutoka Korogwe kuleta huku? Kwa Kiingereza gani? Wanaongea Kichina chao ngwa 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 ni ha ni ha. Mabomba yanatandazwa. Wewe unatishwa na watu hapa. Omba Mungu milango ifunguke. Haleluya. Bwana anajua ya kwamba hujui Kiingereza. Bwana anajua haujui mahesabu. Bwana anajua ya kwamba haujui kokote. Anajua, lakini inatosha kumfahamu yeye. Bwana Yesu asifiwe. Anajua tuna nguvu kidogo. Mungu ni wa ajabu Bwana. Hampi mtu vyote. Hawezi kupewa vyote. We ni nani? Kwani upewe vyote? We ni nani? Tunapewa hiki ili tutegemeane. Haleluya. Jamani, Bwana asifiwe. Ndio unakuta watu ni wasomi mpaka na maprofesa, hela hawana. Wana vyeti na makaratasi, hela hawana. Inabidi wakae na watu wa darasa la 7. Na hawa wana darasa la 7 tu, lakini wana hela. Ila na wao shule hawana. Inabidi wakae na hao wenye shule. Unaona Mungu alivyofundi. Bwana Yesu asifiwe. Wewe unajidai ni daktari, unapasua watu hapa kwenye hospitali ya wilaya, mpasuaji wa matumbo ya watu. Unachana watu matumbo. Ila ukitoka hapo unaenda kula wali maharage uliolimwa na mtu wa darasa la 7 ambaye hata mara nyingine hatajui kusoma. Hata kama uwe msomi kiasi gani, uwe daktari unapasua mpaka vichwa vya watu, huwezi kwenda kule maabara ukala mabendeji. Ndio unapakua sasa haya unaweka kwenye sinia, unasema sasa nakula, nenda kale sasa sindano na mabomba ya sindano. Wewe si mtaalamu. Lazima utaagiza ugali na nyama. Na ugali huo umelimwa na mtu wa huko kijijini kabisa, Handeni vijijini. Ndiye anayekulisha wewe ili ukapasue watu. Na yeye asipolima wewe huli.
Na yeye unamtibu. Hivyo ndivyo Mungu alivyoiumba dunia. Wewe endelea kumtegemea, usijidharau. Bwana Yesu asifiwe. Usijidharau. Wewe unajidai una mahela yako, haya jinyoe sasa. Si lazima ufike kwa kinyozi. Na anakuvalisha lile dude, unavaa hapo na unakaa hapo na unanyolewa. Na una bahati tu ya kwamba mimi sina hiyo kipawa cha kunyoa. Unaniambia nyoa hivi, mimi nanyoa ninavyotaka. Mungu ametuumba, anatujua sisi ni dhaifu. Kuna jambo lako Bwana amekupa, kuna mlango Bwana amekufungulia. Ninamwomba Bwana jioni ya leo tunapomsubiri, uangalie mlango wa fursa uliofunguka ili upate kupenya katikati yake. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana lisifiwe. Bwana anajua tuna nguvu kidogo. Anafahamu ya kwamba nguvu ni kidogo. Anatujua sisi ni wadhaifu. Anatujua ya kwamba hatuwezi. Jambo la tatu, kwa sababu tuna nguvu kidogo, Bwana ametupatia milango iliyofunguka. Hebu angalia milango iliyofunguka katika maisha yako. Kuna mwingine anasema labda nikihamia Korogwe milango itafunguka. Milango imefunguka hata hapa Handeni, milango imefunguka. Mwambie Bwana akupe macho ya kuona milango iliyofunguka. Watu wanatoka huko wanakuja Tanzania yetu hii yenye baraka kila mahali. Watu wanakuja huko wanatajirikia hapa. Sisi hatuoni milango iliyofunguka. Tunamuomba Mungu kwenye kambi hili, tunapomsubiri Yesu tuone milango iliyofunguka katika maisha yetu. Bwana ametupa milango iliyofunguka. Wewe uko hapa Handeni, kila mahali mashamba mashamba yamekuzunguka, wewe huna hata ekari hata moja. Na namshukuru Mungu kuzaliwa Tanzania. Na mimi sihami Tanzania, niko tu hapa. Hata nikienda naenda narudi. Nchi nzuri, tunaongea Kiswahili kuanzia kila mahali. Halafu unaweza kufika mahali watu wote wakasema hapa ni kwake. Yaani watu wanakuona unafyeka fyeka tu mahali, wanakuona tu umefika umefyeka fyeka huko na mke wako, mnafyeka fyeka mnafyeka hapo hapo mnaanza kulima. Na watu wana bwana tumekukaribisha fyeka mpaka pale, fyeka fyeka. Alafu watoto wanasema hapa ni kwake. Na kijiji kinakuambia hapa ni kwake. Na wanakuandikisha hapa ni kwa fulani. Na wanakukaribisha. Watanzania ni wakarimu. Bwana Yesu asifiwe. Milango iliyofunguka, Bwana na akupe macho ya kuona milango iliyofunguka. Haleluya. Hata kuwa ndani ya kanisa ni mlango uliofunguka. Kumsifu Bwana ni mlango uliofunguka. Jamani, haleluya. Yesu anasema ninajua una nguvu kidogo, nimekupa mlango uliofunguliwa. Jambo la nne, Bwana ameahidi ulinzi. Anasema kwa sababu umelishika neno langu na wewe ni mwaminifu, nitakulinda. Yesu anawaambia washiriki wa Philadelphia ya kwamba sio kwamba hamtajaribiwa, sio kwamba hamtapitia mateso, sio kwamba hamtapitia changamoto, sio kwamba hamtaugua, sio kwamba hamtapitia magumu, lakini anasema nitawalinda, nitakuwa pamoja nanyi, nitakuwa. Jamani, Bwana yuko pamoja nasi hata katika saa yetu ya kujaribiwa, yuko pamoja nasi. Bwana ameahidi kuwa pamoja na wewe, usikate tamaa. Ameahidi kukulinda, ameahidi ya kwamba nitakuwa pamoja nawe hata magumu yanapokupita, atakupa ushindi. Ngoja niwaambieni kitu, rafiki zangu, ninyi mnaoomba, waombaji wenzangu, mara nyingine Mungu hatujibu maombi yetu, ila majibu yake yanakuwa hivi: anatupa nguvu ya kukabiliana na changamoto. Mara nyingine unaweza kuomba, Baba, huyu mwanamke ni kichomi, huyu mwanamke ni tabu, huyu mwanamke ni shida, huyu mtoto ni shida, huyu mume ni tabu, ni kichomi kisichofaa. Badala ya kumbadilisha mwanaume, mwanaume ndio anazidi kuwa kichomi zaidi. Kumbe jibu sio mwanaume abadilike, ni wewe ubadilike kukabiliana na hichi kichomi katika jina la Yesu. Wapenzi wa Bwana, Bwana asifiwe. Majibu mara nyingine sio kubadilisha kile tunachoomba, mara nyingine ni sisi kubadilishwa. Paulo akaomba akasema, Bwana, Huu mwiba, huu mwiba, huu mwiba. Bwana akamjibu akamwambia, neema yangu inatosha, nguvu zangu zinadhihirika katika udhaifu. Bwana atakulinda, atakubadilisha. Mara nyingine sio kuhama sehemu eti kwa sababu ya ukame. Bwana anabadilisha fikra zetu kukabiliana na ukame huo, ili tuweze kuzalisha, ili tuweze kubarikiwa. Bwana anabadilisha. Ninamwomba Mungu mtu fulani hapa jioni ya leo, Mungu akambadilishe, akabadilishe namna anavyowaza, akabadilisha anavyofikiri, akabadilisha anavyo. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Akabadilisha. Ubadilishwe unavyowaza. Mara nyingine utakuwa na mtoto mkorofi, badala ya mtoto kubadilika, wewe mzazi utabadilika, ili huyu mtoto akufundishe kunyenyekea. Mara nyingine unasema oh, ninaye bosi mbaya, bosi huyu ni kichomi, bosi huyu ni taabu. Badala ya bosi kubadilika, Mungu anataka wewe ubadilike, uwe mnyenyekevu zaidi. Jambo la tano, shahidi mwaminifu anasema shika sana ulicho nacho. Shika sana. Katika nyakati za mwisho, wakati uovu unapoongezeka, wakati ushirikina unaongezeka, wakati zinaa inaongezeka kwa aina zake, wakati kila tabia mbaya ya wizi, kupenda fedha, mauaji, chuki, wivu, masengenyo yanapoongezeka, shahidi mwaminifu anasema shika sana ulicho nacho. Shika sana ulicho nacho, rafiki mpendwa, shika sana ulicho nacho. Shahidi mwaminifu anasema nini? Shika sana imani yako. Katika kipindi hiki cha kumsubiri Yesu mara ya pili, tunapomsubiri Mwokozi, shika sana imani yako. Haleluya! Shikilia sana imani yako, mtu asije akaitwaa taji yako. Shika sana, shika sana imani yako, usiiache imani yako, usilegee katika kumshika Kristo, na usikubali dunia ichukue taji yako ambayo Mungu amekuandalia. Endelea kuwa mwaminifu, kwa maana Yesu anarudi upesi. Shika sana ulicho nacho, shika sana imani yako. Imani yako isije ikachezewa. Shetani atakupiga na magonjwa, shika sana imani yako. Misiba itakuandama, shika sana imani yako. Hasara kwenye kilimo, hasara kwenye biashara, hasara kila mahali, shika sana imani yako. Shika sana neno la Mungu, neno la Mungu, Biblia. Usikubali kusomewa somewa, wewe mwenyewe lisome. Dai ahadi za Bwana zilizoko kwenye Biblia. Uwe mtu wa neno. Shika sana neno la Mungu, shika sana ulicho nacho, shika neno la Mungu. Shika sana uhusiano wako na Yesu. Shika sana uhusiano wako na Yesu. Uhusiano wako na Yesu uwe wa baraka. Uhusiano wako na Yesu uwe wa maana. Uhusiano wako na Yesu uwe wa ushindi. Shika sana ulicho nacho. Shika sana ulicho nacho, mtu asije akaitwaa taji yako. Shika sana utume wa kupeleka habari njema kwa Yesu. Waambie wengine Yesu anarudi. Waambie hata kama ulimwengu unakuwa bora, ila ulimwengu unaisha. Hata kama mawasiliano yanaboreshwa, ulimwengu unakwisha. Hata kama mabarabara yanajengwa, ulimwengu unakwisha. Hata kama njia za mawasiliano zinakuwa rahisi, ulimwengu unakwisha. Nataka kuwaambia hata kama taasisi za afya zinakuwa na vyombo vya kisasa, ulimwengu huu unafika mwisho. Tumaini la kweli na la pekee ni kwa Yesu peke yake. Shika sana ulicho nacho. Yawezekana kilichosalia ni imani peke yake.
Yesu anasema shika sana, kwa sababu anakuja upesi. Yesu anakuja.
Ninatumaini ya kwamba umebarikiwa sana na somo hili. Shika sana ulicho nacho, mtu asije akaitwaa taji yako. Rafiki yangu, Mungu na akubariki, Bwana na akutendee mema, Bwana na akutendee ushindi. Huyu Mungu tunayemwabudu, Yesu tunayemsubiri, anakuja upesi kuwakaribisha watoto wake nyumbani. Shika sana ulicho nacho na Mungu atakubariki. Baba yetu wa mbinguni, mpendwa msikilizaji, ukambariki, ukamtendee mema, walio wagonjwa ukawaponye, wenye changamoto ukawapiganie, ukawafungulie milango iliyofunga, kama vile ambavyo uliwaambia Filadelfia ya kwamba una funguo za kufunga na hakuna wa kufungua, wa kufungua na hakuna wa kufunga, na ukawaambia nimewapa mlango uliofunguliwa. Baba, fungua milango kwa watoto wako, fungua milango ya maisha, fungua milango ya kupata watoto, fungua milango ya uchumi, fungua milango ya kiroho, milango ya kila aina ya fursa, milango ikafunguke kwa utukufu wa pekee katika jina la Yesu Kristo. Amen, amen.